Ambapo huku shule zikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo, baadhi ya watoto wasichana wa shule za upili na wale walio katika umri wa kubalehe eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, wamepata ufadhili wa sodo pamoja na mafunzo ya jinsi ya kukabili hedhi inapotokea. Mwanahabari wetu Robert Malala anasimulia.
Kaunti ya Busia imekuwa katika historia ya wasichana walio katika umri wa kubalehe kupata mimba mapema na kuathirika kimasomo. Ni hali ambayo imechochea muhisani mmoja kutoka kaunti ya Busia chini ya wakfu wa Tina Nams kuwapa sodo na mafunzo ya kukabili hedhi kama mojawapo ya njia za kuwaepusha na mimba za mapema. Akiongea wakati wa hafla hiyo katika wodi ya Genga na Nguve, eneo bunge la Funyula, mkurugenzi wa wakfu huo Christina Maindi amesema kuwa hatua hiyo imechochewa na visa vya wasichana wenye umri mdogo kujikuta katika ujauzito kutokana na ukosefu wa sodo na uhamasisho.
Tunawaelekeza watoto wa kike wakiwa wachanga kwamba hii miaka yao ambapo wapo saa hizi hata sisi tulikuwa pale. Sasa tunajua kuna zile changamoto ambazo zinawadhuru wale watoto wa kike. Tunawaambia kwamba wakuwe na subra, waweze kukubali kuwa wawe watoto na kujikimu kiusafi wakati ambapo wanajiosha wenyewe ama kuoga wakati wananyesha. Na nyingine tumejifunza ni zile vimila na tamaduni ambazo zimezungukwa na masuala ya hedhi ambazo zinawagandamiza wale watoto wa kike wakati wananyesha. Kukimu mazingira yetu iwe safi kwa kuhakikisha kwamba zile bidhaa ambapo tunapomaliza kuzitumia tunazitupa vizuri. Lakini kwa yote tisa tumeweza kuelimisha kwamba waweze kujilinda kama watoto wa kike ili baadaye wawe na maisha mazuri ambao hao wenyewe wametafuta kwa kuweza kusoma hadi tamati.
Aidha, na Maindi amesema kuwa ili ajenda hiyo kuzaa matunda ni sharti wahisani wengine kujitokeza kwa manufaa kutosheleza maelfu ya wasichana katika kaunti ya Busia, hali ambayo huenda ikaimarisha elimu ya msichana.
Programu ya kwanza ambayo nilifanya, nilianza na tulikuwa na ile shule tulikuwa pale ya wale watoto wa Kilipunguani pale Butula. Kuna nyingine tulienda pale Busembe, kule Bwiri Ward pia tulipeleka zile sanitary towels. Na wengine tumekuwa hapa Bukiri wale Football Academy. Pia tuliweza kuwapatia hizi bidhaa. So tunaendelea kufikia wengine, hatuwezi fikia wote, lakini wale Mungu atatuwezesha na zile bidhaa ambazo tuko nazo, tutahakikisha kwamba wameweza kufaidika, si kibidhaa tu peke yake, but pia kuelimishwa kwa masuala ya menstrual health and hygiene management. Kila mtu kwa ule uwezo wake aweze kufanya ile anaweza. Tukifanya kwa wengi, tutaweza kufikia wengi, kwa sababu mtu mmoja peke yake huwezi fanya peke yako hii kazi.
Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Lucy Nagafa na Irene Amoita wametaja swala la ukosefu wa sodo kuwa changamoto kwa wasichana na huenda ufadhili huo ukaleta afueni.
Watoto wetu kwa muda mwingi wako na changamoto za kupata hizi sodo. Wengine wanapata mimba kwa kukosa hizi sodo, wanadanganyiwa kwa sababu amekosa sodo. Tunashukuru, ninahitaji hata usaidizi ikiwezekana, awe hata anawaletea kila holiday wakifunga.
Tukiendelea hivi tutapunguza mimba za mapema, tutasaidia watoto wetu wasichana wasome hadi mahali wanaweza fika. Wanasema somesha msichana, saidia msichana, umesaidia jamii.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na baadhi ya wasichana walionufaika.
Amefanya vizuri Tina Nams kutuletea pad as we girls will not go for the boyfriend, but tunamshukuru sana, endelee na huo moyo na Mungu ambariki. Thank you.
Tumewafunza pia kuwa ni jambo la kawaida, hivyo basi itakapoanza ama watakapoendelea nayo wasiwe na kiwewe chochote na watajua ni nani ambaye wanaendea.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.